Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tulikuwa tumeshaanza utangulizi wa Surat Al - Jinn na tumeelezea katika sura hii aya tatu za mwanzo, lakini wacha turejee tena kwa kuwa muda umepita, tutizame baadhi ya maelezo kuhusu sura hii. Kuja kwa sura hii Surat Al - Jinn, makusudio yake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa kuwalingania Makureshi, washirikina wa Kureshi, kuja katika imani na kufuata dini ya haki kama walivyoamirishwa majini pia kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufuata maamrisho yaliyokuja katika Qurani. Kwa hivyo ni dalili kwamba risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inawalingania wote aljini wal ins, na kwamba ulimwengu wa jini kama tulivyosema kabla. Ama kuhusu asli ya majini kama alivyosema Al-Hasan al-Basri kwamba aljin walad iblis wal ins walad Adam, jini mtoto wa Iblis na al-ins mtoto wa Adam, na hawa na hawa, wa min haulai wa haulai muminuna wa kafirun, wako waamini na kafiri. Wa hum shuraka fi thawab wal iqab, na wanashirikiana binadamu al-ins wal jin katika thawabu na katika adhabu. Na bila shaka wako watakaokuwa mawaliullah na hapo watakuwa makafir wa huwa shaitan. Lakini Ibn Abbas kasema anna aljinna hum waladul jan, majini ni watoto wa jan, sio walaisu bishayatin, sio mashaitani. Wa minhum almu'min walkafir, wamo ndani yake waumini na wakafiri. Wakasema pia washayatin hum waladu iblis. Kuwepo kwao ni uhakika usiokuwa na shaka, kwa sababu Qur'ani imetuambia, na kwamba wao wapo na ulimwengu wa jini katika ulimwengu mbalimbali, na ulimwengu ambao sisi tunapaswa kuamini bila kuwaona. Na si lazima kuwepo kwa jambo ni kwamba uone au kuweza kuhisi, baina ruya wal bilhawas alkhamsa, baina kuwaona mbele ya macho yako au kwa hisia zetu five senses, kwa sababu mambo mengi sana yapo na hatujui hakika yake ilivyo, ama tunajua uhakika kuwepo ni kwa sababu ya kuambiwa na mwenyewe Muumbaji, na siri zake nyingi zimefichwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tusiweze kujua, na mengi ambayo tunaamini hapo hawezi kuyahisi kwa senses. Mfano mkubwa arruh. Huoni kwamba ruh ambayo jambo halina shaka kuwepo kwake kwa binadamu na kwa wanyama, wala tuwezi kuhisi kujua material gani hii, wala hakuna mmoja aliyoiona, na malengo yake kama alivyotufundisha mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, na sifa za ruh na athari ya ruh kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyofundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ingelikuwa Mwenyezi Mungu hajatuambia kwamba Allah amemtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwalingania majini kwa kuja wenyewe kundi la majini na kusikiliza Qur'ani na kwenda kuwaonya wenzao na kuwafikishia ujumbe, kama si kuambiwa Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelezewa na Mola wake kwa njia ya wahi, kul uhiya ilayya annahu istamaa nafar min aljin, imeshushiwa wahi kwamba wamesikiliza kundi la majini. Faqalu, wakasema waliporudi kwa kaumu zao, waqalu inna sami'na qur'anan ajaba, Qur'anan, tumesikia Qur'an ajab. Asema Ibn Abbas, ajaban bimaana balighan, yenye kuleta maana yote kabisa. Ay qur'anan dha ajab yu'jabu minhu libalaghihi, cha kustaajabisha, jambo la ajabu kwa balagha yake ilikuwa ndani yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa kufikishia ujumbe kwa majini kama alivyotumwa kuwafikishia binadamu, akawaita na kuwalingania katika tauhid na kuwaonya na kuwafikishia Qur'ani, na kwamba wao watahesabiwa na amali zao siku ya hisabu, yaum alhisab, kama binadamu watahesabiwa. Sanafrughu lakum ayuha thaqalan. Na kama ilivyokuja katika hadith ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwasomea majini Qur'an wala hajawaona. Alipotoka yeye pamoja na kundi la masahaba wakielekea katika soko la Ukadh, soko la Ukadh, na kulikuwa hapa baina mashetani na baina habari za mbinguni juu ambazo walikuwa wakizipata wakienda wakitega sikio, maudhi istiraq as-sam', pale pa kutega sikio wakasikia mambo akileta duniani majini. Sasa walisema walipoulizana, jamani, mbone sasa hivi tumekama kuna kikwazo baina yetu sisi, waqafa qalu nini hila bainana wa baina khabari samaa, pamekuwa na nini, pamekuwa na kama pazia, kama kitu kima kinga ya kuweza kuzipata habari zile, habari za mbinguni walizokuwa wakizungumza malaika. Kwa hivyo jambo jingine ni kwamba walikuwa wakipelekewa kama nilivyosema shuhub, vimondo, wa ursilat alaina shuhub, vimondo vinashuka vinafurusha wakimbie, mamisali sio yanakuja. Faqalu, wakasema ma hala bainakum wa baina khabari samaa illa shay'un hadath, haijawa bure bure tu hivi kwamba mkingwe nyinyi msiweze kupata habari za mbinguni, lazima kuna jambo limetokezea. Akatoa mkubwa wao, fantalaqu, kutoa amri kwamba tawanyikeni mkatafute kwa nini. Fantalaqu fadhribu mashariqa al-ardhi wa magharibiha, tokeni sasa nendeni mashariki ya ardhi na magharibi yake kote. Fandhuru ma hadha alladhi hadath, hebu katazameni jambo gani lilotokezea. Qala, asema Mtume sallallahu fantalaqu yadribuna mashariqa al-ardhi wa magharibiha yatatabbauna ma hadha alladhi hala bainahum wa baina khabari as-samaa, wamekwenda huku na huku magharibi na mashariki wakifuatilia fuatilia na kutafuta kitu gani hichi ambacho kimewasababisha wao kuzuiliwa wasiweze kufikia kwenda kutega sikio na kupata habari za mbinguni. Ikawa kundi katika hawa wakaelekea upande wa Tahama, nahwa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na katika ambapo pahala panaitwa Nakhla, na hapa Nakhla ni baina ya Taif na Makka. Na kwa hivyo hadithi inasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka na kundi la masahaba amidun ila suqi Ukadh, akiinuia kwenda katika soko la Ukadh, kule watakuwa na watu wengi pale.
ili akasalisha, wao yusalli bi ashabihi salatu alfajr, kenda kusali salatu alfajr pamoja nao. Qala, asema Mtume, falamma sami'u alqur'ana, waliposikia Qur'ani ilikuwa ikisomwa katika sala, istama'u lahu, walikaa katika sikio vizuri. Faqalu, wakasema, hadha wallahi alladhi hala bainakum wa baina khabari sama, hakuna ila jambo hili tu, wallahi hili ndilo jambo limesababisha nyinyi kutengwa na habari ya mbinguni, msizipate tena, kuwekewa vikwazo ili msiweze kufikia hili habari hii, haya maneno yaliokuwa matukufu haya yaliyoshuka ndio sababu. Hapo tena hina rajau ila qaumihim, waliporudi hao majini kwa kaumu yao, faqalu, wakasema, ya qaumana, e kaumu yetu, e watu wetu, e ndugu zetu, e wenzetu, inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd faamanna bihi, hakika sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu inayoelekeza kwenye uongofu na kwenye islah, kutengeneza, na kwenye kheri. Kwa hivyo faamanna bihi walan nushrika birabbina ahada, tumeamini na hatutomshirikisha na Mola wetu jana jambo lolote. Na ikhtilaf baina ulama katika kuelezea hal Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kusikiliza Qur'ani kwa majini ulikuwa ni mara moja tu. Mara hii walipokuwa kwenda katika eneo la Nakhla, eneo baina ya kwenye soko la Ukadhi, baina ya Taif na Maka, au Mtume sallallahu alaihi wasallam amesikia mara mbili. Mara moja hii kwenda kwenye Nakhla hapa kuwasomea katika sala, na mara nyingine alipokuwa anarudi kutoka Taif kwenda kuwalingania watu, lakini watu walimfanyia ukorofi na kumpiga mawe na kumfukuza. Baadaye ndo amekaa na kusikiliza na kusoma Qur'ani, ikawa majini walipopita wakasikia Qur'ani, wakaenda kuelezea kule kwa wenzao, na ndo kuambia akapashwa Mtume sallallahu alaihi wasallam habari hii kwa kuambiwa, qul, sema ya Muhammad, uhiya ilayya, nimefunuliwa mimi, imefunuliwa kwangu, annahu istamaa nafaru min aljinni, kwamba walikaa wakasikiliza, sio samia kwa kupita njia wakasikia tu, istamaa, kachukua kuitafuta kusikia kwa nguvu na kuchukua juhudi katika kusikiliza, istamaa. Fadha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu, mkisomea pakisomwa Qurani mjitahidi kuchukua juhudi kubwa kwa akili zenu msikilize vizuri. Fastami'u lahu, sio fasma'u, sikilizeni, fastami'u lahu, musikilize kwa akili zenu na kwa utulivu na kwa hudhuri aldhihn wal aql, kwa kuhudhuria akili yako na ufahamu yako. Fadha qura alquran fastami'u lahu wa ansitu, na mkae kimya. Kwa nini? Mna rehma tupu, la'allakum turhamun. Hivi ndivyo Qur'ani ilivyo, utukufu wake. Kwa hivyo ikiwa kwa suku Ukadh Nakhla katika sala, au ikiwa katika kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Taif baada ya kuteswa, halafu tena ndo kama Surat Al-Ahqaf ilivyoelezea, wa idh sarafna ilayka nafara min aljinni yastami'una alquran, kumbuka pale ambapo tulipoleta kundi la majini wamekuja, yastami'una alquran, wamekaa kwa kutega sikio vizuri na kusikiliza Quran. Falamma hadharuhu qalu ansitu, walipohudhuria pale wakunawasikiliza wakaambizana, wakaikimya kwa kusikiza vizuri. Riwaya mbalimbali wanasema halikuwa wangapi, 9 au walikuwa zaidi au kasoro, si muhimu idadi, madha Qur'ani haijaitaja. Lakini kuna waliosema kwamba si mara moja wala si mara mbili, bali mara chungu zima walikuwa wakisikiza Qur'ani, walikuwa nayo fursa ya kuja kusikiliza, walikuwa wanapenda kusikiliza kwa sababu wengi walikuwa wameamini.
Wanajua kwamba ni wajibu wetu kusikiliza, kwa sababu hii imeshushwa Qur'ani kwa ajili ya jini wal ins. Kwa hivyo ni wajibu kwa wao kuja kusikiliza. Wakenda wakasema kwamba nini, kwamba mara chungu zima. Lakini hapa mara iliyonukuliwa hasa ni ile mara ambayo Mtume sasa aliposhushiwa na wahi kuambiwa amekuja majini kusikiliza, na wakenda kuambizana na kupeana nini nasaha na kuonesha. Mwenyezi Mungu atuonyesha katika sura hii namna gani majini wameipokea dini hii na Qur'ani kwa mapokezi makubwa kabisa na kuamini moja kwa moja, kinyume na binadamu aliyejikaza na kupinga tu kwa mapendekezo yake na matamanio yake na kibri yake, amekataa kuamini. Na ukweli wa mambo kwamba lam ya'lam bihim nabiyullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa hakujua kabisa mtume wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala walam yash'ur, wala hata kuhisi annahu surifa ilayhi, kwamba amepelekewa majini kwa ajili ya kusikiza Qur'an, hata anzala Allahu alayhi, mpaka alipomshushia Allah aya hii, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru min aljinni, mpaka aliposhuka aya hizi kwamba akasema, sema Muhammad, waambie kwamba nimeshushiwa wahi kuambiwa kwamba majini walikuja katika sikio wakisikiliza hii Qur'ani. Kwa leo tunatosha hapa inshallah. Wa bidhaa Allahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.